Ya Roho wa Mungu, kwa maana kwake ni upuzi.
Naam.
Mwalimu wangu.
Naam.
Haya, natumai tunaendelea vizuri. Na kwa sababu mwalimu ameweza kufundisha ama ameweza kujibu swali kulingana na uwezo wake, wacha niweze kumwalika mwalimu wa Kiislamu ili aweze kumkagua kwa dakika 5.
Haya. Yaani mnatoa mahututi, mnaleta maiti. Balai. Mungeniachia yule yule tu. Niendelee kumtibu angesilimu. Yaani huyo amevaa kanzu nilikuwa nafikiria shehe mkubwa, kumbe bure kabisa. Hakuna kitu hapa. My friend, angalia swali ulioulizwa na ile jibu ulitoa, utajicheka mwenyewe. Swali ilitoka katika Biblia. Sikizeni Wakristo, swali aliuliza mwalimu na huyu bwana mahali ameenda kujibu. Zaburi 18:30. Soma hiyo. Swali yake imetoka hapo. Na vile ulivyojibu, jiulize. Swali ilikuwa hii njia ya Mungu ambayo imekamilika ni gani? Wapi Ukristo ni dini iliyokamilika? Ndo aliulizwa. Alipokuja hapa sijui alikuwa anaongea nini. Bala anaongea sijui njia iliyonyooka, sijui nini. Soma hiyo.
Inasema Mungu njia yake
Mungu yani dini ya Mungu Ni kamilifu.
ni kamilifu.
Wapi Ukristo ni dini kamilifu, dini iliyokamilika? Hii ndo swali uliulizwa. Hukujibu, ulienda propaganda. Sasa mimi nijibu nisijibu? Wapi Uislamu ni dini iliyokamilika? Nijibu nisijibu? 5:3 Qur'ani. Soma hiyo leo hii. Nimekukamilisha.
Inasema leo hii.
Mimi angalia ninavyojibu mimi swali ulioulizwa na namna ulivyojibu wewe. Yaani nyinyi wachungaji tafuteni pesa tu, pelekeni huyu madrasa. Na huko madrasa arudi atasilimu. Waalaikum salam. Soma hiyo 5:3.
Inasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu.
Leo hii Kumbe hii dini nani amekamilisha? Ni Mungu. Dini yake amekamilisha mwenyewe. Inaitwaje? Endelea.
Inasema nimekamilishia dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
Hiyo dini ambayo Mungu amekamilisha, ametia neema yake ndani, inaitwaje?
Na nimekupendeleeni.
Na Mungu anasema hiyo dini mimi ndo nimekupendeleeni.
Uislamu uwe dini yenu.
Kumbe hiyo dini ambayo Mungu amekamilisha inaitwaje?
Uislamu.
Uislamu. Na uliulizwa ndani ya Biblia, mimi nimekujibu ndani ya Qur'ani. Wewe ulishindwa. Ulichofanya ulikimbia 43:61 ukasema Yesu ndo njia. Qur'ani haisomwi hivyo. Qur'ani kwanza enda utawale, na ukianza kusoma useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwako ni vocabulary hiyo maneno. Uweze sema 43:61 Qur'ani, nikufundishe hiyo aya uliyosoma. 43:61. Yaani kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kwake ni vocabulary.
Inasema
Yaani hawezi soma hiyo.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Inasemaje? Na kwa kweli yeye Nabii Isa, sikizeni, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafunuliwa, anaambiwa yeye Nabii Isa.
Ni alama ya kiyama.
Tunaambiwa na Qur'ani Isa, yani Yesu ni alama ya kiyama, Kuwa kinakuja kukaribia.
kuwa kinaanza kukaribia.
Yani Yesu akikuja na kiyama inakuja. Endelea.
Msikifanyieni shaka,
Msikifanyie shaka hiyo kiyama.
Na nifuateni.
Subiri, nifuateni. Haisemi mfuateni Yesu. Huyu anasema nifuateni. Endelea.
Hii
haisemi huyo, hii
ndio njia iliyonyoka.
Huyu ni Muhammad anasema nifuateni. Ingekuwa ni Yesu, Muhammad angesema mfuateni. Wapi Muhammad sasa? Iwe ni Muhammad anasema nifuateni. Qur'ani 3:31. Na ukifuata Mtume Muhammad, usubutu tu hapa saa hii, uamue kwa moyo wako kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uwe Muislamu, unapata faida nyingi sana. Faida ya kwanza, hii madhambi mingi ya kula nguruwe na kunywa pombe, hiyo yote unasamehewa. Soma hiyo 3:31.
Inasema sema,
Na hiyo na ya mpango wa kando pia unasamehewa. Soma hiyo.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu.
Sema ikiwa nyinyi Wale wanapenda Mungu mkono juu. Wale wanapenda Mungu. Yaani kama wewe unapenda Mungu, kama upendi Mungu unapenda shetani. Kama unapenda Mungu mkono juu. Rudia kama
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi, kumbe nyinyi nyote mnampenda Mwenyezi Mungu. Kama mnapenda Mungu, sharti ni moja tu.
basi nifuateni.
Basi Muhammad anasema nifuateni. Subiri sasa. Yaani kama wewe unapenda Mungu, fuata Muhammad. Muhammad anakuambia nifuateni. Ukikataa kufuata upendi Mungu. Na ukifuata, endelea. Nini inafanyika?
Endelea kusema.
Aha.
Imepotea.
Nifuate.
Inasema
Aha.
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeza.
Aha.